Akizungumza wakati wa mafunzo hayo ambayo yamewashirikisha wavuvi hao kutoka katika wilaya za Misenyi na Bukoba, mkurugenzi msaidizi idara ya maafa ofisi ya Waziri Mkuu Luteni Kanali Celestine Masalamado amesema kuwa mafunzo hayo pia yatawawezesha wavuvi hao kutoa taarifa sahihi na kwa wakati ili kupunguza madhara yanayoweza kutokea.
Kwa kuanzia, tumeona tuanzie hapa Kagera, alafu baadaye tutapeleka elimu hii kwenye maeneo mengine ya ukanda wa maziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na mafunzo vikundi hivi na wadau wengine wamekuwa changamoto kubwa kwa upande wa vifaa vya maokozi ambavyo vinahitajika kurahisisha zoezi la uokoaji wa huduma ili kuokoa maisha na mali. Hivyo ni muhimu kutekeleza mpango wa kuwajengea uwezo na kuwapatia vifaa vya kisasa.
Leo hii nyie mtakumbuka kwamba boti nyingi zinaingia majini, lakini wavuvi wengi hawana jackets, sio hawana nini, wote hawana kabisa. Wanajiamini kwamba jambo likitokea wanaweza kupiga mbizi na kadhalika. Kwa wenzetu hawa watatoa elimu kwamba kujiamini kusiwe kwa kiasi kikubwa, tumia vifaa vilivyo bora, ili kama kuna jambo lolote linatokea, basi angalau uwe kwenye safe side ya kuweza kujua kitu gani unaweza ukakifanya.
Novemba 6 mwaka huu, ndege ya shirika la Precision Air ilidondoka katika ziwa Victoria na kusababisha vifo vya watu 19 huku wengine 26 wakiokolewa, miongoni mwao wakiwamo watu 24 waliokuwa abiria katika ndege hiyo. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.